GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Mara zote tumekuwa tunahakikisha tunakuletea vitu tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya michezo. Leo tupo Escape One hapa ambapo kuna kiwanja ama uwanja wa mpira na wachezaji mbalimbali wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hata wale ambao wanacheza michezo mbalimbali huwa wanakuja hapa kufanya mazoezi, hususan katika kipindi hiki ambacho ligi zote ama michezo yote Tanzania ilisimama kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya corona. Na tumekutana tena na Joelle Bukuru, mchezaji wa klabu ya Simba Queens, ambapo pia naye ni miongoni mwa watu ama wachezaji ambao wanakuja hapa Escape One kwa ajili ya kufanya mazoezi. Na tumekutana naye mara baada ya session ya mwisho leo hii ya mazoezi yake. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Mazoezi ya unavyofanya hivi na wavulana yanakuwa na faida gani kwa upande wako?
Hivi ninavyofanya na wavulana, anakuwa kwanza anakuwa na kujiamini, afu pili nakuwa una fight, sababu hapa hawaangalii sijui mwanamke sijui nini, hamna. Kama ni kufika wanafika kweli. Kwa hiyo inanipa ile labda kuchangamka sana, yani kuwa na nguvu zaidi.
Mara ya mwisho tumekutana ni kama kilo ulikuwa na kilo 60, sasa hivi tukikutizama ni kama una kilo 50 hivi. Ni haya ya mazoezi ama kuna kitu kingine cha ziada?
Ya, ukiangalia nafanya mazoezi afu nilikuwa kwenye mfungo wa Ramadhani, kwa lazima ipungue kidogo.
Ni asilimia ngapi zimeongezeka katika zile ambazo ulikuwa nazo kabla na baada ya kuanza kufanya mazoezi hapa Escape One na wachezaji kama Juma Kaseja na wachezaji wengine wa ligi?
Sasa hivi kwanza nakuwa najiamini kidogo, hata nikikutana na mwanaume nasema hapa nampiga chenga fresh. Mwanzo nilikuwa naogopa ogopa wanaume nini, lakini sasa hivi tunakutana na wanaume wa ligi kuu wengi, kina Haruna Niyonzima, kina Ndemla.
Tukibaki hapa kwa kina Haruna, kuna jambo lolote ama kitu chochote ambacho ashawahi kukushauri wakati mmeanza kufanya mazoezi hapa pamoja?
Huwa ananishauri kitu ambacho ashawahi kunishauri ni kujiamini sana, sababu anaambiaga bila kujiamini huwezi ukafika kokote.
Michezo inarejea sasa, tarehe 1 rasmi sasa michezo ya hususan ligi kuu ya wanaume inarudi. Labda pengine taarifa hizo ulizipokeaje na ushauri wako ni upi sasa kwa wachezaji wenzako?
Taarifa hizo nilizipokea vizuri, sababu ukiangalia watu wengi tumemiss kucheza mechi mechi zile ya hivyo.
Kitu gani hasa ambacho pengine kimekuwa cha utofauti sana cha special, ni siri labda kwa kipindi hiki ambacho mmekaa miezi miwili bila soka, kipi ambacho umekipoteza?
Mimi naona hamna sababu, kama ni mazoezi nafanya mazoezi kila siku, labda ile nimemiss tu kucheza mechi mechi nini ya.
Ulifikiria kurudi nyumbani labda kwa kipindi hiki?
Yani fikiria hivyo yani kabla, lakini nini mipaka walikuwa washafunga koni, kwa sina namna ya kurudi, sababu Burundi washafunga mipaka na ukifika Burundi lazima uingie karantini. Kwa hiyo nikaona kuingia karantini bora nibaki hapa, ikiisha Mungu akijalia nitarudi nyumbani.
Wewe si mwenyeji kule, mtoto wa kule, hata zile njia za panya zile si zilikuwa zinawezekana pia ukakutana na mama afu karudi tena Bongo.
Mama tulikutana naye huko, amekuja kunisalimia
Alikuja lini mama?
kabla ya corona amekuja.
Sema nazungumzia kipindi hiki cha corona, miezi miwili sasa.
Taenda tu, sema zile njia ndo hamna, lakini zingekuwa zile njia za nikipita hivi natokea huku lazima ningeenda nyumbani.
Namna ambavyo idadi ya waathirika wa virusi vya corona walivyokuwa wanaongezeka Tanzania ilikuwa inakupa hofu ya namna yote?
Kwa kweli ilikuwa inanipa hofu sana. Angalia asubuhi 300 na ngapi, jioni sijui 400 na ngapi, kwa hiyo nilikuwa na uoga hadi yani kutoka nje nasema siwezi.
Kuna uwezekano ligi yenu ikachelewa kurejea. Hizi taarifa kama hujawahi kuzisikia ama ndo umezisikia sasa kutoka kwetu, unahisi zinaweza zikawafanya ile mood yenu izidi kushuka chini?
Nilisikia jana tuliambiwa kwamba ligi yetu tutacheza baada ya wanaume kumaliza. Kwa kweli kwa mudi inazidi kushuka. Ukiangalia lazima wanaume wamalize, tujiandae tena hivyo, yani mudi inashuka sana.
Ni kitu gani ambacho umekimisi kwa kipindi hiki cha miezi miwili ambacho mmekaa nyumbani, hususan kwa wachezaji wenzako na kwenye ligi?
Kwenye ligi kwanza nimemisi yani mechi tu nimemisi. Kwa wachezaji wenzangu nimemisi wanavyokuwaga wananichokoza, kukaa kambini, story nini.
Labda pengine ligi ikirejea, unahisi Simba itakuwa na kiwango kile kile ambacho mlikuwa nacho wakati ligi inasimama?
Yeah, naamini hilo.
Ni kipi hasa ambacho kinakupa uhakika ama kujidhatiti hivyo kwamba itakuwa na kiwango kile kile ambacho mliondoka nacho kwenye ligi, kwa sababu mlikuwa mfanye mazoezi ya pamoja?
Yeah, tufanye mazoezi kwa pamoja, lakini sometime kama unavyoona hapa tunakuwaga na wachezaji wengi wa Simba Queens, kina Densa, Singano, sema leo tu hawajaja. Kwa hiyo kuna kipindi kingine hata nyumbani kule tunapokaa wanakuja tunafanya mazoezi kwa pamoja.
Kuna watu wanashindwa kabisa kuvaa barakoa. Kwa kweli ipoje?
Da, nikivaa dakika moja ninasikia kama pumzi zinakata. Kuweza naweza, ila inakuwa inani sijui inaonaje.
Ulikuwa unanawa mara ngapi kwa siku mikono? Ama mpaka sasa unanawa mara ngapi?
Nanawa mara nyingi tu. Nikikutana na watu lazima ninawe. Yeah.
Kwa hiyo lakini barakoa ni kidogo kipengele kwa upande wako.
Yeah, kweli kipengele.
Mbali na kuvaa barakoa, mbali na kunawa mikono, na vitu gani vingine ambavyo unavitumia ama umeviapply kwenye maisha yako ili tu uwe salama mpaka janga hili litapopita?
Huwa najifusha kila siku siku.
Unajifusha? Kuna watu wanasema zile nyungu ni sumu. Hebu tupe, ukishajivukiza vile, ukishajigonga zile nyungu, hali inakuwaje katika mwili? Yaani mwili unapokea kitu gani? Mabadiliko gani ambayo unayapata?
Kwanza ukishajifusha yani huwa unasikia yani huku sijui kuna kuwaje, lakini mimi naamini salama.
Salama. Mpaka sasa hivi ushajivusha mara ngapi? Labda ni nani alikushauri pia huo unafanya hiyo?
Walivyokuwa wanasema kwamba tujifushe sana, tufanyeje, alafu kama nilivyokuambia zile idadi zilikuwa zinaongezeka, yani zinanichanganya.
Kwa unapagawa kabisa.
Naona da bora nijifushe tu.
Huwa unapata wapi ile mimea na vile vitu vyote ambavyo vinashauriwa kwa ni salama pia kwenye upande wa kujivusha?
Ya tunapokaa kuna vile yale majani nini viksi.
Okay. Mama ulimshauri labda pengine anafanya hivyo kule Burundi?
Ya nilimshauri hivyo.
Huwa anapiga. Mimi nataka pia tutafute siku tuje tushuhudie ukiwa unajipiga zile nyungu zile. Najua kamera yangu, kamera woman Asha Kabuga atanisindikiza. Sinawezekana pia. Kwa sababu unajua ni darasa, watu tunasikia watu wanajivusha. Nataka tusikie pia kutoka tuone kupitia wewe. Sinawezekana.
Ya karibuni.
Mpira ulikuwa uchezwi, biashara zilikuwa zifanyiki. Kipato chako ulikuwa unaingizaje?
Kwa kweli ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana.
Na maana mshahara ulikuwa uingie?
Hamna mshahara unaingia kama kawaida.
Sasa ugumu ulikuwa unatoka wapi kati mshahara unaingia ama ulikuwa haukizi mahitaji?
Ya ukiangalia familia, wadogo nini, afu ukiangalia kule Burundi hawatoki, umeona sasa inakuwa ule mshahara ukipata tena unatuma nyumbani, kwa ukibaki huku huna kitu hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unafanyaje mpaka ukawa una survive mwezi au wiki mpaka baada ya wiki mpaka sasa hivi? Ni njia gani nyingine ambayo unaitumia ili kuhakikisha unakuwa salama na kipato chako na mahitaji yako yote unayatimiza?
Kuhakikisha niwe salama nyumbani natuma kidogo na mimi nabaki na kidogo.
Piga miogo lakini sio kwa tunafunga kidogo imesaidia hii.
Ya imesaidia sana.
Pengine cha mwisho sasa kuelekea katika ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Najua changamoto zipo nyingi na tukianza kuzizungumza hapa tutakuwa tuzimalizi. Neno lako labda kwa wachezaji wenzako TFF na wadau wote wa soka la wanawake.
Kikubwa kwa wachezaji, tuendelee katika hichi kipindi, tuendelee kufanya mazoezi, sababu huwezi jua kwamba labda hali inaweza ikawa poa, afu wakasema acha tu tuwaite wanawake nao waanze ligi. Ya hivyo tuendelee kujikinga na corona.
Ikitokea ligi imefutwa utaumia?
Taumia sana.
Sawa. Mimi ni Isa Liponda, Isa Mbuzi, mshika kibendera nambari 3. Nilikuwa na Asha Kabuga kwenye kamera. Tukutane tena katika issue nyingine ambayo inahusu michezo. Mimi nikushukuru sana Joel.
Asante sana.
Na Idi Mbaraka pia.
Asante.
Japo bobo umekula mwenyewe.
Karibuni.
Asante sana.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.